Na katika mkusanyiko wa habari za siasa, kinara wa ODM Raila Odinga ambaye ameonekana kumlenga naibu rais William Ruto amesema kuwa akipata urais atawatia jela wote waliofuja mali ya umma. Hata hivyo, Ruto ambaye amekuwa na kikao na wawakilishi wadi kutoka Mlima Kenya amesema kuwa Raila ni mbinafsi, huku spika wa bunge Justin Muturi akitangaza rasmi uwaniaji urais. Tobias Chanje anaripoti kutoka Mombasa, ambapo vile vile siasa za ugavana zinashika kasi.
Mwanzo wa ngoma ni lele, na lele ya ngoma ya uchaguzi mkuu ujao ilitua katika eneo bunge la Mvita, kaunti ya Mombasa, katika hafla ya kuzindua bima ya kitaifa ya afya kwa wakaji. Mgeni wa heshima akiwa kiongozi wa ODM Raila Odinga, ambaye ameapa kuwatia gerezani wote waliofuja mali ya umma katika serikali ya Jubilee, wengi wakitafsiri kuwa anamlenga Ruto.
Hiyo mamilioni ametoa wapi? Wewe unakuja unanunuliwa na ile pesa yako. Pesa ambayo amebeba hiyo mamilioni ametoa wapi? Hakuna mtu anauliza hiyo pesa. Wezi ambaye anatakana wawe shimo la tewa, wanatembea na mahelikopta kila mahali, kuja hapa kutoa pesa pande hii, pande hii, pande hii. Hiyo ni taifa gani? Hiyo ni taifa gani? Sisi tukishika hatamu ya utawala, hao wezi wataingia ndani wote.
Huku maandalizi ya mwaka 2022 yakiendelea, naibu wa rais William Ruto alikuwa akikutana na wawakilishi wadi kutoka sehemu za Mlima Kenya nyumbani kwake Karen, akilia ngoa kutokana na ubinafsi wa viongozi. Hapa naye Raila akilengwa.
Some of the problems we have in Kenya are because there are leaders who do not want everybody to get something. They believe in the philosophy of win-lose, that if you win, then they lose. Or if this one wins, then the other one loses. We want to tell them there is a higher philosophy called win-win.
Makeke ya wababe hawa wawili yakiendelezwa na viongozi wengine.
Ukiona kiongozi anakukumbusha wewe na hali yako ya uchumi, na yeye mwenyewe ni mdosi, ni kiongozi, and particularly in an office, ujue hapo iko shida hapo. Sasa mimi nikishakwambia wewe ni maskini utasaidika nini?
Saluti nimepiga na mimi kwa sababu mimi niko kwa handshake. Mimi nimeingia bunge kwa Jubilee, ile Jubilee ya Uhuru Muigai Kenyatta. Ndio maana mnaniona hapa kimasomaso, wala siogopi. Kwenda ogopa nini?
Lakini tunawaambia we will remain loyal, sio?
Huku makeke hayo yakiendelea, spika wa bunge Justin Muturi alirusha shilingi yake kwa kutangaza azma yake ya urais rasmi.
Very, very clear in my mind. With your support and your prayers, we will, David, we will be able to clinch that top seat.
Hata hivyo, kunao wanaona kuwa azma ya Muturi ni njama ya kugawanya mlima.
Hii debate ya Mount Kenya East and West ni watu ya deep state wanataka kugawa sisi. I hope you are aware.
Ni siku ambayo bila shaka ilijawa na siasa, si za kitaifa tu, bali hata katika kaunti ambapo wale wanaowania ugavana nao pia washajibwaga ulingoni.
Naam, wasemao husema mkono usioweza kuukata basi unaubusu. Bila shaka jambo ambalo